Kuanzia leo, ikiwa ni masaa machache, risali moja inaenda kuisha in the new year 2023. Kila sherehe adui zako walifanya kwenye madhabahu zao za giza, wakisherekea vile wamekufunga, vile wamekuhangaisha, zinaisha leo, zinaisha leo katika jina la Yesu. Ni wakati wako na wewe sasa ufurahie, uinue kichwa chako juu na useme Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. How many believe ya kwamba sherehe za maadui zinaisha leo? Hawatafurahia tena. Hebu tabiria au waambie, enyi wachawi wa kwetu, enyi waganga wa kwetu, hamtafurahia tena. Mlinifunga mkanihangaisha mwaka jana, lakini this year hamtaniweza. Vifungo zenu zinakatika, laana zenu zinaondoka, magonjwa yenu chukua, vifungo zenu chukua, aibu zenu chukua, mimi nachukua heshima na furaha. Akakuta wanafanya sherehe, yaani wanasema leo tumewawahi, leo tumewaweza, vile adui zako wameshinda wakiimba mwaka wote, akatuliweza. Hata afanye nini hawezi endelea, maana tulifunga, lakini mwaka hii haufungiki tena, hauzuiliki tena, hautazuiliwa tena katika jina la Yesu. Iwe kibiashara, kimaisha, kimaono, lazima jambo jipya linafanyika katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa sababu neno lilikwisha tangulia kwamba utaregesha yote. Daudi alianza kuregesha. Akachukua wake zake, akachukua watoto, akachukua mifugo pamoja na ya wale wengine, na wakaanza kuimba wakirudi nyumbani. Walikuja wakiomboleza, lakini walirudi wakiwa na furaha. Haijalishi vile uliingia hapa katika jioni ya leo, lakini unatoka hii mlango ukiwa na furaha. Uliingia ukiwa umehuzunika, toka mlango hiyo ukiwa na kicheko katika jina la Yesu. Uliingia ukiwa mdhaifu, toka ukiwa na nguvu. Uliingia ukiwa mgonjwa, toka ukiwa na afya. Haleluya. Ambia mwenzako usikubali kutoka vile uliingia. Uliingia mambo mengi imekusukuma mpaka unashindwa nitafanyaje. Na kuombea katika mkesha huu, lazima mambo yako ibadilike, lazima shida yako ishughulikiwe, lazima Mungu akuonekane katika jina la Yesu. Kama unaamini, inua mkono tu, ambia Mungu ni asante. Baba ni asante. Iwe ni magonjwa na aibu zote na wacha hapa leo. Kuhangaika nimehangaika mwaka jana na wacha hapa leo. Aibu nimezipitia na wacha hapa leo. Napotoka natoka na heshima, natoka na uponyaji, natoka na furaha, natoka na kibali. Sitakataliwa tena katika jina la Yesu. Mahali vitu ilikataa itakukubali, wapende wasipende. Daudi akaregesha vyote, na hata wenye waliisha nguvu hawakwenda na yeye. Wengine wakakuja wakamwambia, hawa watu hawatashiriki katika ushindi wetu. Daudi akasema hapana, hata wenye hawakwenda tutafurahia pamoja na wao. Na kuombea ukawe ni chanzo cha furaha kwenye familia yenu. Hata wenye hawakuamini katika ndani yako, kile Mungu atafanya, they will be happy. Sinabadilisha hata maisha yao katika jina la Yesu. Sinabadilisha hata maisha ya wale hawakuamini katika ndani yako. Abrahamu alibarikiwa mpaka akaambiwa ataitwa mbarikiwa. Na wewe si ubarikiwe ukawe baraka kwa wengi. Baraka isiishie kwako, lakini iwe channel pia kufika kwa wengine. Ndio mwenzako usikuwe mchoyo sana. Usikuwe super glue sana. Usikuwe mahali ngumu sana. Mungu akikubariki, sambaza pia kidogo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utamu ya baraka ni kukula ikiwa watu wengi. Hebu nikuulize, Wewe ukikaa from January mpaka December, hakuna mtu anakuja hata kubisha mlango yako, hata kama unakula vizuri, si unajua iwezi kuwa na furaha. Lakini wakati mtu anatembeanga hivi anaona maendeleo na anakula kidogo, pia inakuanga na utamu fulani. Baraka mzuri ni ile inafurahiwa na watu wengi. Haleluya. Kwa hiyo ambia mwenzako, hata kama walitenga wewe kutokuja kwako maana waliona una kitu, kwa sababu utakuwa navyo watakuja. Na wakikuja waandalie vizuri, wakule vizuri, wakishiba waambie ni kuongezee tena, ndio wajue mwenye hakukuwa nacho sasa ako nayo. Na waende na barua mzuri ya kusema fulani siku hizi ule tulijua. Ule ungeenda kwake hata unakosa hata chai. Raundi hii ukienda anakuwekea thermos na mkate unakula mpaka unawacha. Anakuuliza unakula jamu, unakula Blue Band ama unakula peanut. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba may you restore everything. Naomba Mungu akupe neema ya ku-explore new grounds. Unaporejesha, wacha Mungu akusaidie. Utaingia mahali hujawahi ingia, utainvest mahali hujawahi invest, na utaona return katika jina la Yesu. Simama kwenye miguu yako. Nataka tuende mbele za Mungu, tumlilie na tumwambie Bwana, naomba uniregeshe vyote katika asubuhi ya leo, in the name of Jesus.
Nilinganishe nani? Wema wako Bwana, nilinganishe nani? Wema wako Bwana. Tulinganishe na nani? Wema wako Mungu wa mbinguni, tulinganishe na nani? Wema wako Baba. Nilinganishe nani? Wema wako Baba. Wema wako Bwana, nilinganishe nani? Wema wako Bwana. Tulinganishe na nani? Wema wako mighty Jesus, tulinganishe na nani? Wema wako Mkombozi wangu wewe. Nilinganishe nani? Wema wako Bwana, nilinganishe nani? Wema wako Bwana. Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba. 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 Wewe Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba. Wewe Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba. Nasema wewe, Ni Mungu Baba. Nasema wewe, Baba wewe, ni Mungu Baba. Nasema wewe unaponya, Baba wewe, ni Mungu Baba. Nasema wewe unatawala, Baba
Piga kelele, ambia Baba, nimekuja mbele zako, nisaidie leo. Naomba Baba, kutana pamoja nami, kila minyororo iliyonifunga ikaniachilie sasa katika jina la Yesu. Tunapokuwa katika hali ya maombi, ningeomba kama unatafuta mtoto, kimbia mbele haraka. Kama unatamani mtoto, kimbia hapa mbele haraka katika jina la Yesu. Lakababaosekete. I declare every report of doctors iwe disapproved katika jina la Yesu. Kila mmoja inua tu sauti yako, lilia kwa ajili ya wateule katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aibu ya kuitwa tasa inafika mwisho. Aibu ya kuitwa asiyezaa inafika mwisho katika jina la Yesu. Mungu akuregeshee uzao wako, Mungu akuregeshee watoto wako katika jina la Yesu.
Just a piece of
Naitisha mama mmoja aliye mjamzito akimbia hapa.
you are the potter. Father, let your will be done.
Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter.
Oh, Father, let your will be done.
Yeah. Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter.
Oh, Redeemer, let your will be done.
Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter.
Father, let your will be done.
Yeah. Let your will be done. I am just a piece of clay,
Oh, Father,
and you are the potter.
oh, my Father, let your will be done.
Hallelujah. Let your will be done. I am just a piece of clay, and you are the potter.
Father, Redeemer, let your will be done.
Inua mkono wako sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo madhabahu yoyote majina yangu itapelekwa, majina ya watoto wangu itapelekwa ili kuwaua, kuwafanya makafara. Naachilia radi, naachilia radi, na bomoa hayo madhabahu wakiita majina yangu na ya watoto wangu na wa nyumba yangu. Radi ikalipue madhabahu hiyo, radi ikalipue hiyo madhabahu. Achilia moto kwa hizo madhabahu ya kwamba hazitakuweza, hazitafunga watoto wetu, hazitafunga jamii zetu, hazitafunga pesa yetu, hazitafunga kuendelea kwetu. Achilia moto, achilia moto. Tangaza sasa, waregeshe kile walichukua, waregeshe pesa, waregeshe mashamba, waregeshe magari, waregeshe afya, waregeshe kuinuliwa, waregeshe kubarikiwa, waregeshe kuendelea, waregeshe huduma, waregeshe makanisa katika jina la Yesu. Shida ni moja sasa. Wengi watakimbilia makanisa, lakini makanisa mengine wachungaji wengine wameingiamo. Sasa itakuwaje? Uliza mwenzako itakuwaje? Sasa inabidi wewe na mimi tusimame sehemu ya Mungu na tusaidie watu. Sema mimi nitasimama na hakuna pepo itacheza mahali niko. Iwe ni kazini utasimama, utakuwa una breathe fire. Iwe ni kwa njia utakuwa unapumua moto. Popote unaenda itakuwa ni moto na kuandama. Katika jina la Yesu tunatangaza bendera ya Yesu ikainuliwe katika taifa la Kenya. Bendera ya Yesu ikainuliwe kwenye taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Vita zitakuwa mataifa kwa mataifa, especially in the superpowers, eh? Nchi kama Russia. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita bado inaendelea, bado iko, haijaisha, bado itaendelea, itaendelea. Nchi gani mnajua inapigana mpaka ika affect kila kitu, na kutoka siku hiyo mambo haijarudi sawa? Tuombe sana mafuta isiongeze. Tuombe sana mafuta isifanye nini? Kwa ikiongeza maisha itaenda kuwa ngumu. Lakini kwa watoto wa Mungu, Mungu atawahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kufanya kitu na kama uko na chakula, hifadhi chakula vizuri. Kama uko na chakula, hifadhi chakula yako vizuri, usiwaste. Kwa hivyo ikisemekana hivyo inamaanisha aje? Kunaweza kuwa na njaa. Kwa hivyo kile kidogo ulicho nacho kihifadhi vizuri na usiwaste. Hifadhi vizuri, usifanye nini? Usiwaste. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuendelee. Nataka uchukue your sacrifice of thanksgiving.
Hakuna Mungu kama wewe Rama, unaweza, unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza. Mesia, Mesia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuombee hii pastor hapo hapa, wekelea mikono na mimi nitapiga magoti hapa. Kanisa, elekeza mikono yenu hapa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tumepokea dhabihu za shukurani katika ya madhabahu. Asante kwa kila mpendwa aliyetoa na hata mwenye kuwezeshwa pia tunasema ni asante. Tunakuomba ya kwamba Baba, hizi dhabihu zikanene kwa ajili ya maisha yao, zinene kwa ajili ya uzao wa tumbo lao, zinene ni kwa ajili ya kufanikiwa kwao. Mbingu zilizo juu yao zikafunguke katika jina la Yesu. Mvua ya baraka ikawanyeshe. Mahitaji walioyawasilisha tunayaombea ukayatimize, ya kwamba inapofika mwishoni mwa mwaka watakuwa na ushuhuda ya kwamba Mungu umewatendea. Waliotamani manyumba wakapokee, waliotamani mashamba wakapokee, waliotamani magari wakapokee, waliotamani kupandishwa cheo wakapokee, waliotamani kazi wakapokee, waliotamani biashara yao ikainuliwe, ikainuliwe wakapokee katika jina la Yesu. Popote waling'ang'anishwa, wakahangaishwa, wakateswa mwaka jana, nakomesha kila uadui, nakomesha kila madhabahu ya giza, nakomesha kila wachawi na waganga, ya kwamba hawatawaweza, wataanguka kwa ajili yao, watainama mbele zao. Badilisha ushuhuda wao, badilisha wimbo wao, badilisha maisha yao, na sifa na utukufu zikakurudie. Tunasema ni asante. Watoto wa nyumba hawatapungukiwa, washirika wa nyumba hawatapungukiwa. Iwe kutakuwa na kipindi kigumu katika mwaka huu, kwa wao watakuwa na shuhudia juu ya uaminifu wako, maana fedha na dhahabu ni zako, na utafurahishwa na kufanikiwa kwao katika jina la Yesu. Tutatembea kwa hazina ya mbinguni, tutatembea kwa imani, maana wenye haki wataishi kwa imani katika jina la Yesu. Roho ya umasikini sio sehemu yao, kukosa sio sehemu yao. Watabarikiwa, watainuliwa, mahali walikwama wanakuamka, chochote kiliwafunga kikawaachilie, neema mpya ikashuke juu yao katika jina la Yesu. Tumeomba na hata tukiamini. Amen and amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa inaweza tolewa.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, Salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivishwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivishwa haki yake, sina hofu mbele zake. Haleluya, haleluya. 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 Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Wastahili, wastahili. Wastahili, wastahili. Wastahili, wastahili. Wastahili, wastahili. Wastahili, wastahili. Wastahili, wastahili. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Wakomboa, wakomboa. Wakomboa, wakomboa. Wakomboa, wakomboa. Wakomboa, wakomboa. Wakomboa, wakomboa. Wakomboa, wakomboa.
Inua sauti yako, mwambie Bwana nisaidie katika asubuhi ya leo. Niregeshe vyote nilivyonyang'anywa. Niregeshe afya yangu. Regesha nyota yangu. Regesha kuinuliwa kwangu. Regesha my destiny. Regesha mashamba. Regesha pesa yangu. Regesha gari langu. Regesha watoto wangu. Regesha ndoa yangu katika jina la Yesu. Chochote shetani alikunyang'anya mwaka wa 2022, mwambie mwaka 2023 anarudisha leo. Rudisha leo. Rudisha kila kitu waliokunyang'anya katika jina la Yesu. Ambie Bwana, sita afford kuingia mwaka huu tena na mahangaiko ya mwaka jana. Sita afford kuingia tena mwaka huu na vifungo vya mwaka jana. Natamani mabadiliko. Natamani ukaniregeshe. Nika explore new grounds. Nika explore new grounds in the name of Jesus. Wanaotaka kuokoka, rudia ile ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuwasaidie kuongea. Bwana Yesu, Asubuhi ya leo nakuja mbele zako, ninakuomba unipokee, unisamehe dhambi na makosa, unifanye kuwa kiumbe kipya. Ninakataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo nimeamua kukufuata ewe Yesu, ukawe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Laana, visirani, mikosi, vifungo vya kila aina niachilie leo, maana mimi sio wenu tena. Nimebadilika, nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kama umechukua ombi hilo na huko umeokoka na unasema nimechukua kwa kumaanisha, inua mikono yako juu miwili tukuone. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa huyo mama. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Hautajuta kwa kuokoka. In the name of Jesus. Hautalia tena, hautahangaika tena. Mungu anasema umtazamie katika yeye aliyekuita ni mwaminifu, ambaye amekuokoa atapigana vita vyako kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu, wacha ubarikiwe na usijute kwa siku hii. In Jesus name we pray. Amen and amen. Nani mwingine? Mwingine mwenye ameokoka leo? Come here. Songa mbele. Kushike mkono. Kia saa ingine nikikuona ndio neema inashuka. Nani mwingine? Songa hapa. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mama huyu. Tazama, ameamua akupokee uwe Bwana Mwokozi katika maisha yake. Kwenda kanisa tu haitoshi, lakini ameonelea ni vyema akaanza mwaka na wewe. Ninakuomba kuanzia siku ya leo Baba, ukasimame pamoja na yeye, simama pamoja na nyumba yake, kamtetee na kumpigania, ukamwonekane Jehova, kampiganie kila vita katika jina la Yesu, kamwonekane Jehova. Wacha akawe na utofauti katika mwaka huu, kila uoga alio nao ndani yake, kuhofia mabaya, ninakuomba Jehova, haitatokea katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unatenda mema, na wote waliokuja kwako uliwapatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Mungu anasema maagano iliyoinuliwa kwenye mji kinyume na maisha yako na ya watoto wako inafika mwisho katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Kuhangaika umehangaika, maswali umejiuliza, mengine hauna jawabu. Mungu anasema yeye ndiye mwanzo na tena yeye ndiye mwisho. Amemaliza vita vyako katika jina la Yesu. Neema mpya ishuke juu ya maisha yako, kibali mpya juu ya maisha yako, na katika uzao wa tumbo lako. Wacha Mungu akakutetee, Mungu akakupiganie na Mungu akakuonekane katika jina la Yesu. Ondoa uoga ndani yako, usihofie mabaya. Anza kuwa na imani na matumaini ya kuona mazuri katika nyumba yako, katika watoto wako, katika watu wa kwenu, katika jina la Yesu. Chukua ujasiri na uchukue na imani. Uoga sio sehemu yako tena, katika jina la Yesu. Tumeomba na hata tukiamini. Amen and amen. Wapi yule mwingine? Kuna mwingine? Anaitwa nani brother? Eh? Baba, katika Katika jina la Yesu Kristo, namwombea ndugu huyu katika siku ya leo. Baba, kamtetee na mpiganie, mwonekane mfalme wa wafalme, jidhihirishe na ukajitukuze katika maisha yake, tenda miujiza katika maisha yake. Baba, naomba katika mwaka huu, vile amekukubali na ameamua kuanza na wewe, anza pamoja na yeye, mtetee mfalme wa wafalme, mpiganie, maana u Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante maana unatenda makuu, uinuliwe na kuhimidiwa. Na kuomba Jehova, kuanzia siku ya leo, wacha kaone tofauti, atembee pamoja na wewe kila mwezi wa hii mwaka, ashuhudie juu ya matendo yako in the name of Jesus. Shetani hauna uwezo, hauna mamlaka. Naomba Mungu akuonekane, naomba Mungu akutetee, naomba Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Hautahangaika tena, hautatayarika tena, hautaona aibu tena katika maisha yako. Mungu akupiganie na Mungu akutetee, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Abarikishe na kazi ya mikono yako na ukashuhudie juu ya matendo yake makuu kuanzia siku ya leo. Natangaza anga yako ikafunguke, mvua ya baraka ikakunyeshe kwa wakati unaokubalika na wakati usiokubalika. In Jesus name we pray. Amen and amen. Asubuhi ya leo nakuja mbele zako tena, ninakuomba chochote niliibiwa mwaka jana, vile nimeingia mwaka huu lazima narudishiwa. Ninapoombewa nashikamana na imani na ninapokea, ninaregesha yote yenye nilinyang'anywa. Iwe ni afya inarudishwa, iwe ni pesa yangu inarudishwa, iwe ni nyota yangu inarudishwa, iwe ni biashara yangu inarudishwa, mashamba inarudishwa, mafanikio yangu inarudishwa, kuinuliwa kwangu inarudishiwa katika jina la Yesu. Furaha yangu inarudishwa. Can you fire prayer now? Tangaza kile unataka Mungu akuregeshe katika jina la Yesu, ili tunapoenda kuomba tuaminie pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, nakuomba kwa haya madhabahu, tunapoenda kuombea wateule hawa, achilia neema yako, achilia nguvu zako, tenda miujiza yako, tenda makuu yako. Wewe ni Mungu mwaminifu Baba, hujawahi shindwa kamwe. Na kushukuru na kutukuza, natangaza kila minyororo mahali walitekwa nyara, wanapowekelewa mikono, hiyo minyororo inavunjika, kila nguvu za kichawi zinaisha, kila vifungo vinawaondokea. Wataona mafanikio, wataona mwanzo mpya, watatimiziwa kile ulichowaidia katika jina la Yesu. Hawatazikana, hawatafiwa, wala hawatakufa katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya giza, popote vitu vyao vitapelekwa, vinarudishwa sasa. Kila madhabahu ya giza ikawatapike, ikawakatae katika jina la Yesu. Regeshewa afya yako, regeshewa baraka yako, regeshewa amani yako. Mwaka ukawe na wimbo mpya, ukawe na ushuhuda. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Pastors, pray for the people now. Declare restoration over their lives. Shakatalabayanda. I decree the grace of restoration over your life. Lost opportunities, lost destinies zikaachiliwe sasa katika maisha yako. Natangaza, napoingia ulimwengu wa kiroho, nachukua silaha zote, napigana na maadui zako, kila waliofunga neema yako, nyota yako, kuendelea kwako, kuanzia leo wanaachilia, wanaachilia. Pokea anointing ya kuaccomplish, pokea anointing ya kuanzisha na kumaliza kile unaenda kuanza katika jina la Yesu. Natangaza supernatural provision over your life in the name of Jesus. I break asunder every powers of the enemy, every yoke of Against your children, against your family, against your blessings. In the name of Jesus, I break asunder every powers of darkness. Hamna uwezo, enyi maadui, achilia sasa kilicho cha huyu dada, achilia watoto wake, achilia maisha yake, achilia, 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 in the name of Jesus. Lakabayakatalabaya. Shandalabasekete. Likabayandelelele. I decree this year, Mungu akakutendee, Mungu akurejeshe chochote ulinyang'anywa, Mungu akurudishie mwaka huu. Pokea kibali, pokea neema, pokea mashamba katika jina la Yesu. I break asunder yokes of the enemy, powers of darkness in the name of Jesus, in the name of Jesus. Enyi maadui na matamanio yenu kinyume na maisha yake, na katakata kila mipango yenu, na katakata kila mbinu za maadui. Mwaka huu hamtavuka na yeye, hamtamzuia. Natangaza urejesho, urejesho, urejesho. Rudishiwa sasa, rudishiwa sasa in Jesus name. Lakaba yakatarabaya shanda la basekete rikabayandelelelele. Mwaka wa Mungu akurudishie chochote kilicho chako ulichukuliwa wakakunyang'anya. Natangaza urejesho, natangaza urejesho. Kila vifungo vikakuachilie, kila vifungo vikakuondokee. Mungu achilie neema, Mungu achilie kibali, Mungu achilie ushindi katika maisha yako. In the name of Jesus, I break asunder powers of the enemy, yokes of the enemy over your life. Let every opportunity that you lost, Mungu akurudishie leo in the name of Jesus. Lakabayakatarabayanda lekeseketelelelele shandalabayanda rikabababababa shakatalalalala yandalabayanda lekeseketelelele. I decree from now, kila nira zote zikakuachilie, chochote ulinyang'anywa rudishiwa kuanzia leo. Mungu akurejeshe baraka yako, fedha zako, maisha yako ukarudishiwe in the name of Jesus. Naachilia neema, naachilia kibali, naachilia ushindi in Jesus name. Lakabayakata lekesekete likabayanda limayakata lakaya sanda lekesekete. Vile umevuka mwaka huu, natangaza ushindi katika maisha yako. Naachilia kibali, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema. Hamtavuka na yeye, lazima muachilie. Hamtavuka na yeye, mutamwachilia, mutamwachilia katika jina la Yesu, mutamwachilia katika jina la Yesu. I decree fire, I decree fire, I decree fire, I decree fire. Achilia moto, naachilia moto. Fire, fire. Rudishia yeye amani yake, rudishia yeye afya yake, rudishia yeye baraka zake katika jina la Yesu. Pepo, chomeka, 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 chomeka. Fire, fire.
Yote aliibiwa mwaka jana, hataibiwa tena mwaka huu.